Mheshimiwa Mbunge, uwepo wa shule ya sekondari katika kata ya Kambikatoto ni muhimu kutokana na ongezeko la watoto wanaohitimu darasa la saba na kuwepo kwa shule ya msingi tatu zilizosajiliwa kwa mwaka 21 hadi 23 ambazo ni shule ya msingi Sipa, Kanoge, Manyiri. Pia tuna shule shikizi moja, hivyo kwa shule zote tuna jumla wanafunzi 2099. Pia huduma hii tulikuwa tunapata kilomita 98 toka Kambikatoto hadi shule ya sekondari Isangawana. Katika ujenzi huu utapunguza utoro wa watoto wanaosoma sekondari na kuongeza idadi ya wahitimu wa kidato cha nne katika kata hii. Majengo yafuatayo yamejengwa ambayo ni vyumba vya madarasa 8 na ofisi 2, jengo la utawala, jengo la maktaba, jengo la kompyuta, vyumba vya maabara vitatu, yaani kemia, biology na fizikia, matundu 17 ya vyoo.
Wazazi wengine waliweza kushauri hata watoto wao kulingana na mazingira, watoto waweze kufanya mitihani vibaya ili wasiweze kuchaguliwa. Kwetu sisi kwa kweli ilikuwa inaathiri, hasa mtoto anaweza katoka na tabia njema nyumbani, lakini anapofika maeneo ya umbali mkubwa yasiyokuwa na usimamizi wa jirani na mtoto, anaingia kwenye makundi anapata, kwani tulikuwa tunapata changamoto nyingi sana kutokana na umbali mkubwa, umbali wa kilomita karibia 40 kwa ajili ya kuwapeleka watoto wetu, na mazingira tuliokuweza kuwapeleka watoto wetu yalikuwa mazingira si rafiki, sababu walikuwa wakienda huko wana umri mdogo, lakini waliweza kupanga nyumba, hivyo walikuwa wanaweza kupata vishawishi vingi. Hatimaye wengine walikuwa wanashindwa kufikia lengo lao la masomo, wanashindwa. Lakini kwa hali aliyoweza kutuona Mama Samia, naamini kabisa sisi kama wazazi tutaweza kuwapeleka watoto wetu shuleni, na tunaamini kabisa wataweza kutimiza ndoto zao, kwa sababu mazingira haya ni rafiki.
Kipindi cha nyuma wanafunzi walikuwa wanaenda sehemu zingine za mbali, wanakaa mbali na watoto wao, isitoshe hata elimu walikuwa hawafuatilii kama jinsi inavyotakiwa. Lakini kwa sasa ni vizuri sana.
Shule hii ya sekondari imejengwa kwa fedha ambazo zimetolewa na serikali chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ametupatia zaidi ya milioni 583 ambazo ndio ujenzi wake unaendelea. Leo majengo haya yameweza kukamilika ndani ya miezi minne. Nane ndio kazi hii ilianza, lakini mpaka sasa hivi tupo kwenye hatua ya mwisho na tayari shule iko tayari kuweza kuwapokea wanafunzi. Kwa kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia hizi fedha, na sekondari hii kuweza kujengwa kwenye kata ya Kambikatoto inapunguza hadha ya wanafunzi kutembea umbali mrefu, ambako sekondari iliyokuwa inafuatia ilikuwepo kwenye kata Isangawana ambapo takriban kilomita 110 kutoka hapa tulipo Kambikatoto. Toto wanashukuru serikali kwa kazi kubwa ambayo imefanya kuhakikisha kwamba shule hii inaweza kukamilika. Lakini pamoja kwamba imekamilika, ukubwa wa kata hii bado ni mkubwa zaidi. Hivyo wazee wangu hawa baada ya kukagua hii shule na kuona, pia nao wametoa mapendekezo ambayo mimi nimeyapokea na nitafikisha serikalini kuweza tuanze ujenzi wa hosteli ili watoto wetu wanaotoka mbali na maeneo haya waweze kupata hapa pa shule, lakini pamoja na nyumba ya walimu.